Ndugu washiriki, kama mlivyosikia kutoka kwa kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Afya ya Mimea, tarehe 16 mwaka 2021 mwezi wa pili, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Fedha na Mipango iliingia mkataba wa kutekeleza mradi wa kuimarisha afya ya mimea na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya. Mradi huu ni wa miaka 3 na miezi 6 na unafadhiliwa na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya kupitia mfuko wake wa maendeleo, Shirika la Umoja wa Mataifa la Kilimo na Chakula FAO na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, FAO ni msimamizi wa mradi na utekelezaji hufanywa na Serikali ya Tanzania kupitia Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu iliyo chini ya Wizara ya Kilimo. Mradi huu unatekelezwa kwa bajeti ya jumla ya euro milioni 10.1 ikiwa ni mashirikiano ya ufadhili wa Jumuiya ya Ulaya, Shirika la Umoja wa Mataifa la Kilimo na Chakula na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mradi huu unalenga kuhakikisha usalama wa chakula nchini kwa kuimarisha mfumo wa ukaguzi na utoaji wa vyeti vya usafi wa mazao yanayosafirishwa kwenda nje ya nchi. Pia mradi huu unalenga kudhibiti visumbufu vigeni kwa kuhakikisha mazao yanayoingia au kutoka nchini yana ubora unaokidhi viwango vya masoko ya kimataifa. Nachukua fursa hii kuwashukuru Umoja wa Jumuiya ya Ulaya na Shirika la Umoja wa Mataifa la Kilimo na Chakula FAO kwa kufadhili na kusimamia fedha za mradi huu ambao ni mradi muhimu sana kwa ukuzaji wa sekta ya kilimo hapa nchini. Ni imani yetu kuwa malengo yaliyopangwa yatafikiwa na hivyo kuongeza upatikanaji wa masoko ya kimataifa na kuchochea ukuaji wa uchumi wa taifa na wa mtu mmoja mmoja. Mradi huu unatokana na ukaguzi uliofanyika hapa nchini mwaka 2017. Ni ukaguzi uliofanyika katika mifumo maalum ya udhibiti wa mimea na mazao yanayosafirishwa kwenda nchi za Umoja wa Jumuiya ya Ulaya. Ukaguzi huo ulibaini mapungufu ya iliyokuwa sehemu ya afya ya mimea katika maeneo yafuatayo. Kwanza ilikuwa ni katika maarifa madogo kwa wakaguzi wa afya ya mimea kuhusu matakwa ya usafi wa mazao na bidhaa za kilimo zinazoingiza katika nchi za Umoja wa Ulaya. La pili ilikuwa ni kukosekana kwa mfumo wa kufanya au kukusanya takwimu za visumbufu vya mazao. Na tatu ilikuwa ni kukosekana kwa maabara maalum zenye uwezo wa kufanya uchunguzi muhimu ili kuthibitisha cheti cha usafi wa mimea kinachotolewa kwa mimea na mazao yanayokidhi vigezo na masharti ili kufikia masoko ya kimataifa. Na nne ilikuwa ni kutokuwepo kwa utaratibu wa kutambua masuala ya usafi wa mimea na maarifa madogo kuhusu matakwa yaliyopo ya ubora wa mimea na mazao wakati wa usafirishaji kufikia soko husika. Ndugu bibi na bwana, pamoja na mapungufu yaliyobainika katika ukaguzi huo, mpango wa udhibiti wa kuboresha mazingira ya biashara Tanzania Blueprint uliainisha mwingiliano wa majukumu baina ya sehemu ya afya ya mimea chini ya Wizara ya Kilimo na iliyokuwa taasisi ya utafiti wa viuatilifu katika ukanda wa kitropiki TPRI, ambazo majukumu yao ya udhibiti yalikuwa yanafanana. Kwa kiasi kikubwa, utekelezaji wa majukumu hayo uliongeza gharama za kufanya biashara na hivyo kuwa na matokeo hasi katika biashara ya mazao ya kilimo katika masoko ya hapa nchini, kikanda na kimataifa. Ndugu washiriki, kufuatia kubainika kwa mapungufu hayo na gharama za kufanya biashara ya mazao kuwa juu, serikali ilichukua hatua madhubuti ya kuunganisha majukumu ya iliyokuwa TPRI na yale ya sehemu ya afya ya mimea na kuanzisha Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu, yaani Tanzania Plant Health and Pesticide Authority. Chombo hichi kinatambulika kimataifa katika kuratibu shughuli za afya ya mimea nchini na pia kina wajibu wa kulinda kilimo kisivamiwe na visumbufu vya mimea na mazao. Mamlaka hii itafanya kazi kwa ukaribu na wadau wengine, kwa maana ya serikali na sekta binafsi, katika kuhakikisha mfumo thabiti wa kuzuia uingiaji na usambazaji wa visumbufu nchini na kurahisisha biashara ya mazao ya kilimo kimataifa. Ndugu bibi na mabwana, kufikia malengo haya, mradi huu wa kuimarisha huduma za afya ya mimea na kuhakikisha usalama wa chakula nchini umekuja wakati mwafaka. Hii inafuatia serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ambayo sasa ina mpango madhubuti kabisa katika kuhakikisha kwamba kunaanzishwa mfumo wa kisheria, wa kiufundi na kiutawala ambao utaakisi utekelezaji vipaumbele vya nchi, ikiwemo kuhakikisha ukuaji wa sekta ya kilimo unafikia 10% ifikapo mwaka 2030 na mauzo ya mazao ya kilimo yanaongezeka kutoka dola bilioni 1.2 kufikia dola bilioni 5 ifikapo mwaka 2030. Na hapa ndipo inapoingia dhana nzima ya ajenda 1030. Ndugu zangu mlioko hapa, waheshimiwa wabunge, moja kati ya mkakati mkubwa ambao tumejiwekea kama serikali kupitia Wizara ya Kilimo ni kuhakikisha ya kwamba ifikapo mwaka 2030 export value ya mazao yetu ya kilimo inaongezeka kutoka dola bilioni 1.2 kufikia dola bilioni 5. Na kwa mazao ya mboga mboga na mazao ya bustani pia nako kuongeza export value kutoka dola milioni 750 kufikia dola bilioni 2 ifikapo mwaka 2030. Na haya yanawezekana hasa kutokana na uwekezaji mkubwa ambao umefanyika kupitia TPHPA. Hivi sasa tumepata nafasi kubwa ya kuweza kusafirisha mazao yetu nje ya nchi pasipo changamoto yoyote. Pale TPHPA uwekezaji mkubwa uliofanyika ambao Dr. Njau ameusema katika maabara yetu umesaidia sana kupunguza gharama kwa wakulima wetu, ambapo kabla ya TPHPA ilikuwa ukaguzi tu wa mashamba ya mazao ambayo yanakwenda nje ya nchi ilikuwa inafikia dola 5,000. Lakini kwa hivi sasa itakwenda chini zaidi kwa sababu kazi hii itafanywa na TPHPA. Zamani ilikuwa lazima upate kampuni kutoka nje ya nchi, lakini hivi sasa kazi hii itafanywa hapa nchini, na tunafurahi kwamba hivi sasa mazao yetu yameanza kutoka nje ya nchi na yanakubalika kimataifa baada ya TPHPA kupata ithibati ambayo inawawezesha kuweza kupeleka mazao yetu nje ya nchi. Mwezi wa 11 mwaka jana, Mamlaka ya Afya ya Mimea ya India ilitupatia kibali cha kupeleka parachichi. Hivi sasa parachichi yetu inakwenda India, na hivi sasa parachichi yetu inakwenda Afrika ya Kusini, inakwenda Hispania, inakwenda Marekani. Hii ni hatua kubwa ambayo tumeifikia kama serikali kupitia investment kubwa ambayo imefanyika. Kwa malengo yetu kupitia mradi huu, tunaamini kabisa ile ajenda 1030 ya kukuza export value tutaifikia, kwa sababu nchi yoyote duniani inayofanya usafirishaji wa mazao ya kilimo, moja kati ya changamoto kubwa ni kuwepo kwa kitu kinaitwa notifications. Notifications zikiwa nyingi, nchi inaweza kuzuiwa kusafirisha mazao nje ya nchi. Sisi kwetu baada ya TPHPA kupata ithibati ile, notifications zimepungua, na hivi sasa ukitoa mazao yako hapa Tanzania, ukipata kile cheti kinatambulika duniani kote. Hii ni kazi kubwa ambayo imefanyika chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Mabibi na mabwana, mauzo ya mazao ya nje na kukua kwa biashara za kimataifa huenda sambamba na kuongezeka kwa wingi wa watu kuvuka mipaka ya kimataifa, na hivyo kuongezeka kwa hatari ya kuingia na kusambaa kwa visumbufu hatarishi na vamizi nchini. Ongezeko hili husababisha hatari kwenye kilimo, hasa kilimo cha mazao ya bustani, misitu na katika mfumo wa ekolojia. Miaka 10 iliyopita, Tanzania imekumbwa na uvamizi wa visumbufu vipya na hatarishi, mfano dumuzi, kantangaze, mnyauko wa manjano wa mahindi, mnyauko katika migomba, nzi wa matunda na nzige wa jangwani. Uvamizi huu haukuhatarisha pekee usalama wa chakula, lakini pia umesababisha hasara kubwa ya kifedha katika kupambana na visumbufu hivyo, na hivyo pia kuhatarisha biashara ya kimataifa ya mazao ya kilimo kama matunda na mboga mboga. Kwa kuzingatia hilo, kuimarika kwa chombo kinachoratibu afya ya mimea nchini ni muhimu kuzuia uvamizi wowote ambao utahatarisha usalama wa chakula na biashara ya mazao nje ya nchi. Ndugu washiriki, nimepewa taarifa kuwa utekelezaji wa mradi huu utazingatia malengo yafuatayo. La kwanza itakuwa ni kuimarisha mfumo maalum wa udhibiti Wa bidhaa za kilimo zinazoingia na kutoka nchini. La pili itakuwa ni kuimarisha mfumo wa kufanya survey mashambani na kuweka mfumo wa kidigitali wa kukusanya takwimu za visumbufu vya mimea kwa ajili ya matumizi ya wadau na kusaidia katika kufanya maamuzi ya mabadiliko ya kisera. Na tatu itakuwa ni kuweka mfumo wa tahadhari na kuwajengea uwezo wataalamu wa afya mimea hususan walio katika vituo vya mipakani katika kufanya uchunguzi, lakini vile vile na kutoa taarifa. Na mwisho ni kujenga na kukarabati na kuweka vifaa katika maabara na mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu. Hivyo ni matumaini yangu ya kwamba utekelezaji wa mradi huu unakwenda kujibu mapungufu na madhaifu yaliyoonekana katika ukaguzi uliofanyika mwaka 2017. Bibi na mabwana, kulingana na andiko la mradi, Wizara ya Kilimo itasimamia, itaratibu na kuongoza utekelezaji wa mradi huu. Mpangilio wa usimamizi na utendaji wa mradi ni pamoja na steering committee ambayo itakaa mara mbili kwa mwaka, technical working group ambayo itashauri masuala ya kiufundi na project implementation unit ambayo itahusisha mtaalamu kutoka FAO na kuratibu na mratibu wa mradi kutoka Wizara ya Kilimo, National Project Coordinator. Ndugu bibi na mabwana, mwisho lakini sio kwa umuhimu, ili mradi wowote ule wa maendeleo uweze kufanikiwa ni lazima utekelezaji wake ufuatiliwe na kufanyiwa tathmini. Nimefurahi kuona kuwa katika mradi huu upo utaratibu wa kufuatilia na kutathmini utekelezaji, monitoring and evaluation system. Lakini sambamba na mfumo huo, ni vyema uandaliwe mfumo wa kielektroniki utakaoonyesha lengo kuu, shabaha, mtekelezaji na muda wa utekelezaji, ili na sisi pia kama wizara tuweze kufuatilia utekelezaji wa mradi huu popote pale, ili kama kuna mapungufu yaweze kurekebishwa mapema. Hivyo ninaielekeza kamati, kwa maana steering committee, ambayo itaongozwa na katibu mkuu kusimamia kwa karibu timu ya wataalamu na kuhakikisha kazi zilizopangwa zinatekelezwa kwa wakati. Aidha, ni muhimu kufuata taratibu na kuhakikisha taarifa za matumizi ya fedha zinazotekeleza kazi hizi zilizokusudiwa zifanye kazi zilizokusudiwa ili matokeo chanya yaweze kupatikana. Ndugu bibi na bwana, ni furaha yangu kupitia fursa hii ya tukio hili kutangaza kwamba sasa nipo tayari kufanya uzinduzi rasmi wa mradi huu. Asanteni sana kunisikiliza.